Bwana, karibu kwenye Trending Story. Mimi naitwa Swaiba Tanzania. By the way, leo napiga story na mshikaji wangu bana. Unajua mimi nikisikia tu jina lake, nikimwangalia jamaa wa Singeli yule, kuna kama ka utofauti au kama tunasema kanini kale watu wanachanganya changanya sana. Hivi mzee hatujafikiria mpaka leo. Unajua tupige story mara kwanza, hatukufikiria kulibadilisha hilo.
Hilo jina. Sasa mimi ndo nilikuwa nalo wa kwanza. Mimi nilianza kama senator. Yule jamaa wa Singeli akawa anajiita Senator Kilaka. Ghafla akafupisha jina anajiita Senator naye. Na presenter nao wanadaka hapo hapo Senator Senator. Na mimi nao nikiachia nyimbo nahisi ndo senator yule yule. Kujizikati hapa nimepigiwa simu Tanga huko. Watu wananiuliza, bwana ngoma yako umeachia hata hujaniambia bro. Kwambia ngoma gani? Njoo bwana tufanye show huku. Show gani tena? Kuja kuangalia. Kwani huyu nani? Sasa brother alifikiri mimi ni senator yule, Senator Kilaka. Kwa baadaye nikaamua kuibadilisha kidogo yeye Senator Senator, au kwa sasa hivi ninavyotumia ni Senator Worldwide kwenye mitandao yote ya kijamii. Yes.
That's good. Senator Worldwide au vipi? Leo tunapiga story na Senator bana. 2022 ndo kwanza imeanza. Mmoja shikaji ambao anapambana sana kwenye game ya Bongo Flava. Huyu jamaa bana, kuna kipindi alikaa sana Kenya. Tuwahi kupiga naye story. Mimi nataka tuanzie kwanza Kenya pale mzee wangu. Muziki wako unaujua vizuri, lakini muziki wa Kenya wewe unaujua vizuri sana. Eric Omondi bwana alitoa tafrani kidogo wakati mwaka unaelekea kuisha. Alisema Wakenya kidogo muziki wao kama ulipotea sana, lakini wewe ni miongoni mwa watu ambao mmekaa sana Kenya. Na mmejua A to Z kwenye muziki wa Kenya. What pop ni kile ambacho nakiongea Eric Omondi kwamba muziki wa Kenya umepotea sasa hivi?
Kiukweli mimi naona tu Eric Omondi alikuwa anataka kukuza akaunti yake ya Instagram, akuze na jina na yeye pia apate shows, yani aongelewe, si unajua. Kwa hiyo ni mikakati tu ya Eric Omondi, lakini japo kuna ka ukweli fulani. Mimi ninavyoweza kusema ni kwamba Wakenya ni watu pia wa upepo. Muziki si unajua ni upepo. Sasa katika upepo waliokuwa nao wao, walikuwa na upepo wa nyimbo fulani zinaitwa Gengetone.
Yes.
Zamani ilikuwa genge, kwa sasa hivi Gengetone, nyimbo fulani za mtaani yani. Ndio zinasambaa haraka kwenye matatu, kwenye mabasi yao yale nini, maklabu na nini. Lakini sasa hivi sasa wamehamia kwenye mapiano pia.
Bana we.
Sasa anachoshtuka yeye ni kwamba mbona nyimbo nyingi zinazochezwa Kenya ni nyimbo za bongo. Ndio hapo, hicho ndio kitu ambacho kinamshangaza sana.
Okay.
Unaona? Lakini mimi naona ni kujipanga. Tunajua watu wa huko wanatokaga wanaenda kule, wanatafuta presenters, wanatafuta mikakati, wanafanya mikakati yao. Management za huku pia zinaendaga zinakaa na watu kule. Kwa hiyo ni it's connected. Kuna emails. Sijawahi kuona, labda wapo, sijawahi kuona wasanii wa Kenya wanakuja huku pia kuanza kutafuta watu, kuangalia blog zetu zinafanyeje, kuja kuongea na wewe, I don't know, sijaona hivyo. Ndio I think
Brown, kitu kama wale watatu. Sauti ya Otile Brown.
Basi kama wanafanya hivyo ni vizuri pia. Kwa hiyo wapo wasanii wao akina Otile Brown akina nani. Ndio maana nikasema brother anataka kukuza account tu yule.
Bwana, kongole sana kwa Mejja. Mejja miongoni mwa wasanii ambao kutokea Kenya naona wabadiliki mpaka leo, wana style yao ile ile ya muda mrefu sana. Tabia za Wakenya. Kuna moja track ambayo naipenda sana ambayo kidogo haifanya jamaa, tabia za Wakenya.
Tabia za Wakenya.
Tabia za Kenya, Wakenya wana tabia zao bana. Hivi tabia za Wakenya ambazo Senator anazijua ni zipi kwa kipindi chote ambacho amekuwepo Kenya?
Wakenya mimi naona ni watu fulani, kwanza ni wachapakazi. Hilo moja. Yaani Mkenya hata atoke usiku wa manane, asubuhi lazima aingie kazini. Haijalishi. So kama sisi huku utashangaa mtu ana hangover ndo basi tena akachukua ID aingie kazini, au ndo anamdanganya bosi wake, lakini wale wataenda hivyo hivyo. Yaani hawafikirii fulani ananifikiriaje, ili mradi ile kazi imefanyika. Lakini pia Wakenya ni watu fulani ambao ukiongea nao lazima utumie akili nyingi sana. Ni watu wajanja. Anaweza akasema kitu kimoja kumbe na anawaza kitu kingine. Umeona eh? Kwa ni watu fulani yani sijui kwa lugha ya huku tunahitaji yani. Yaani mtu fulani ambao anakuwa na pande mbili hivi. Anaongea hiki lakini kumbe anamaanisha tofauti. Yes. Kwa hiyo hivyo mimi naona sana sana ni hivyo.
Akili mtu wangu vipi? Jamaa ana akili sana. Back in days to the Bongo Tanzania bana. Wewe ni miongoni mwa wasanii ambao mwaka jana mmebang sana na radio moja hivi kwenye show zao nyingi sana au vipi bana? Senator amekuwa peke yake peke yake kwa muda mrefu sana. Lakini hajawahi kuyumbaga miaka yake yote. Mimi tangia namfahamu. Mimi sija kumuona Senator ameshuka, yani ameshuka afu maybe anayumba. Naona yuko peke yake alafu yuko kachagulia upande wake muziki. Upande ambao kachagua Senator unamfanya mpaka asirudi nyuma, au nyuma kuna mtu ambaye sababisha Senator asirudi nyuma?
Of course kuna watu wamenizunguka, lakini for moral support, kunipa ideas, tufanye hiki, sasa hivi fanya hiki. Lakini kiukweli mimi niko mwenyewe. Zamani nilikuwa na timu kubwa ya watu wengi. Lakini nikuja kugundua kwamba na timu ya watu wengi alafu sioni chochote ninachofaidika. Naona hata kama ni mawazo, ushauri, nilikuwa naona watu tu wananyonya wananyonya, lakini mimi sipati chochote. Wakati biashara ya muziki ndio bana ya biashara ni transaction, inabidi unatoa unapata kitu. Lakini unaona ni one way sana. Kwa hiyo hii 2022 na 2021 na kurudi nyuma huko nikajipangia kabisa, bwana, mimi ngoja nipunguze watu ambao hawana faida kwenye maisha yangu. Kwa piga chini, nataka watu ambao wako positive tu, wana positive energy, watu ambao yani wanawaza maendeleo.
Piga chini.
Unaona? Kwa hiyo Senator, mimi niko hivyo. Leo nafanya mziki, kesho nitaingia kazini, kesho niko hapa tunaona niko na bodyguard hapa. Yaani kakataa kabisa kuniachia mpaka kaning'ang'ania, tumekuja kufanya interview wote hapa, umeona? Kwa hiyo yani hivyo najigawagawa kila mahali.
Yeah.
Yes.
Moja ya kitu ambacho maybe wadau wengi wanajiuliza, Senator yuko na familia lakini still bado yuko sehemu ile ile. Kuna watu ambao wana tuko na familia bwana, ndugu yangu Timbulo kaacha kuimba kabisa.
Aisee, wako wengi.
Chimbia huko. Kitu ambacho kinamfanya Senator aendelee kufanya muziki na still yuko na familia yake ni kitu gani?
Kwa sababu mimi naamini muziki kwanza naupenda. Yaani hiyo ni number one. Iko kwenye damu. Ili ufanye muziki lazima kwanza upende. Sio ufanye muziki tu kwa sababu fulani ameonekana kwenye TikTok au kuonekana Instagram, basi na wewe pia ufanye. Baada ya hapo sasa ndo nawaza biashara inakuwaje. Kwa hiyo vitu kama hivyo. Alafu pia mimi sio mtu wa kukatakata tamaa. Ushaona eh? Moja naamini sana, japo kuna watu inawakera hiyo.
Oho.
Alafu muziki pia ni platform.
Yeah.
Haimaanishi kwamba mimi kufanya muziki leo narukaruka pale, sijui nimevaaje, nimevaa miwani yangu hii, mtu anaona tu achana na muziki hiyo bwana, ya ajabu ajabu. Wewe fanya mambo yako, unatakiwa ukae ofisini sasa hivi uvae suti, lakini unachoshindwa kuelewa hapa ni Dar es Salaam brother.
Yeah.
Sawa eh? Au Tanzania kwa ujumla, lazima uwe na sura mbili mbili, tatu. Unajua ugali wako lazima upate uwe na sauce nyingi, sio unakaa kwenye kitu kimoja tu.
Yeah.
Kwa hiyo kikubwa ndo hicho. Yaani huwezi jua, labda kupitia muziki huu huwezi kujua nani anaangalia hapa saa hizi.
Okay.
Sasa kashangaa baadaye mimi nimekuwa waziri mkuu wenu.
Bana. Mara spika bunge liko wazi pale.
Anything is possible. Au wewe mwenyewe ushika mic unaweza ukawa rais.
Yeah.
No one knows. Hamna anayejua kesho brother. Haya mambo hayatabiriki kabisa.
Yeah.
Kwa hiyo kikubwa ndo
Unashare sana kazi za wenzako, unajua wewe jamaa. Kazi zako wanashare na wenyewe?
wanashare pia. Wanashare, of course wanashare. Wenzangu akina nani sasa?
Wasanii wenzako ambao wanashare kazi zao.
Wanashare. Kwa mfano mtu kama nani, Fobi.
Kwa Fobi, sio sema Fobi.
Huyo ni mmoja wapo ambao anashare sana kazi zangu, na mimi nashare sana kazi zake pia.
Alilalamika sana yule jamaa baada ya kutoa EP bana.
Kwamba watu washare.
Watu washare bana, mimi sasa hivi nitakwenda kushare kazi zao, mimi sitobembeleza mtu. Watu wakatagi pale, mara Alikiba, mara Diamond, sijui inawezekana mtoto ambao washare kazi zake.
Unajua sio kwamba watu hawataki kushare. Unajua hiyo unajua Bongo tunajulikana wengi tuna roho hivi. Wengi ni wakunjaji. Hey. Mziki wa Fobi ni mzuri, watu wanaupenda, wanamfahamu Fobi. Fobi ni star. Isipokuwa Watanzania, na sio Watanzania tu tusiwalaumu, karibia dunia nzima inatakaga hype, yani inataka kikikiki. Fobi huyu huyu ambao aliomba nyimbo zake zisikilizwe au ziwe shared, huyu angekuwa labda na kitu fulani, sijui kiki, sijui yuko na mzungu, sijui kafanya nini, ungeona Watanzania wanaiongelea zaidi ile. Ya kila. Ndio hivyo, yani mauzo. Kwa kifupi watu wanatakaga mikiki mikiki yani. Labda Fobi sijui kateleza kwenye ganda la ndizi kaanguka chini, sijui Fobi kafanyeje, sijui Fobi alionekana kwenye daladala anagombana na konda. Hivyo ndio vitu ambavyo wabongo wanapenda. Unaona eh? Mziki mzuri sawa, lakini wataona labda Marioo anaimba hicho hicho, Senator anaimba hicho hicho, sijui Mondi naye anaimba hicho hicho. Haoni tofauti, lakini wanatakaga ile, watu wanatakaga sana kuyajua maisha ya watu. Sasa Fobi ni mtu fulani private. Umeona eh? Nadhani kikubwa cha nataka ni ile attention ya watu kusikiliza. Angeona angefanya vituko vituko vyake anafanyaga kila siku nje ya kamera, angeshangaa mbona hiyo EP watu vingi tu watu mbona angesikiliza hiyo EP wengi.
Wana vituko nje ya kamera.
Sio kwamba hawajasikiliza, ila wangeitilia mkazo sana.
Yeah.
Naelewa Fobi, say bwana Fobi, lakini unajua Fobi alifanya hiki. Ndio hivyo Tanzania tulivyo. Unaona?
Sema kuna Fobi bana, afu kuna Ibra Star, Ibra Nation. Bana wanakuambia kuna wasanii wengine Tanzania, alafu kuna wasanii Fobi na Ibra Nation. Wanamuziki ambao wamejichagulia wenyewe. Wanafanya vizuri sana, big time sana kwao. By the way, nataka nifahamu mipango ya 2022. Senator nakujaje?
Senator. Mimi hapa sasa hivi of course nashughulika na albamu yangu.
Na nyimbo nyingi ambazo zinazidi album. Vipi bro, unataka kuimba naye au kama sikuelewi unakimbilia mic? Au unataka uhojiwe? Kwa hiyo kikubwa naandaa album yangu.
Okay.
Yes, of course haijaisha bado kwa sababu katika kuselect na bado nafanya mpango nyimbo gani ikae, umeelewa, ndani aisimamie, kwa sababu ya album nayo sio shughuli ndogo.
Sio kwa Boomplay pale au?
Eti Boomplay.
Au
Sasa siwezi kuongelea sana kuhusu hayo mambo. Labda kama nitakaa nao tutayajenga of course.
tajenga nini?
Au yoyote ambao yuko willing kuinvest kwenye mziki wangu, hata wewe unaangalia au unasikiliza saa hizi, yote ni sawa. Hata wewe Swaiba. Wewe Swaiba unajua mtu mkubwa sana. Wewe Swaiba wewe una experience kubwa sana.
Tafika mbali sana. Tafika mbali sana.
Una experience kubwa sana. Kwa hiyo kikubwa nawakaribisha for ideas na chochote cha kushare.
Yeah.
Mimi nipo free and willing kusikiliza, masikio yapo wazi.
Tumeenda mbali sana na album. Watu wanaachia sana extended playlist hapa. Hujataka upande huo, umeona upande, hebu tunyooke moja kwa moja.
Naona extended playlist again, naona kama ni upepo. Utakuta mtu alikuwa na mpango labda kuachia album au single, lakini kwa vile mwenzio anafanya extended playlist, ngoja na mimi niachie extended playlist. Yani kama nakimbia afu kuja kusikiza extended playlist yenyewe, unaona kama nyimbo zingine hazijashiba. Yani kama vile bora liende, labda nyimbo aliifanya huko imechomekwa tu mule. Yaani wewe ukija kuangalia vizuri, utakuta single ambao mtu anaachia redioni labda ni kali kweli kushinda hata zile ngoma ambazo ziko kwenye extended playlist. Labda ni zile ngoma ambazo alikuwa ameziweka tu asikiza mwenyewe bafuni kule, akaona sasa huu ndo mwanya wa kupiga hela, ngoja nichomeke ngoma moja kali, zingine zote za ovyo ovyo ili iende tu.
Ziko tu ndani.
Sisemi kwamba wote ngoma zao ziko hivyo, no. Nasema tu yani ni mtazamo wangu tu. Umeona? Kwa hata mimi nikiamua kuachia EP leo, inawezekana tunaachia, lakini ndo yale yale naye atasikiliza kama nikiwapa ngoma mbovu mule ndani.
Tunaachia tu. Si hapo hapo kwanza. Hivi YouTube pana hela pale?
Of course naongea kwa niaba yangu mimi hapa. Lakini nategemea ni 50-50 situation.
Oh yeah.
Kama utumii maroboti, YouTube ina hela. Kama unatumia maroboti basi unapoteza hela.
Unamaanisha?
Zipo sites ambazo watu wanatumia ionekane. Si unajua mtu ameachia nyimbo saa hizi, ghafla ndani ya lisali moja unashangaa watu wameangalia milioni 1 au wameangalia 600,000, ili mradi tu watu washangae, he, I say kienyeji naye nani kaachia ngoma saa hizi, Swaiba au Seneta, imeshafika nani 100,000 ndani ya lisaa moja. Inawavuta watu waje kuangalia. Kwa hiyo ni tactic pia, lakini haisaidii chochote. Umeona, sana sana unakaribisha mahackers tu. Lakini of course ina hela kiasi chake. Siwezi kusema labda ni hela ya kumfanya mtu awe tajiri sana. Labda kwa nchi za wenzetu kwa ambao payment yao kidogo tofauti. Lakini huku kwetu inasukuma maisha, ina kama mshahara tuseme.
Okay. Digital platform vipi zimepelekea mpaka upungufu wa shows na ukapelekea maybe wasanii kuacha kulalamika lalamika kutokuwa na hela?
Wasanii wanalalamika siku zote bro. Lakini imesaidia kiasi chake, of course digital platforms imesaidia. Lakini shows ziko pale pale. Shows ziko pale pale. Ni kwamba tu sasa hivi shows ni wasanii wenyewe ndo wanaandaa wengi wao. Utakuta zamani alikuwa anategemea labda paka media fulani ifanye hivyo, sponsors wale, lakini siku hizi naona ni wao wenyewe tu, anaingia mtaani, anaingia zake Morogoro hapa, anafanya PA, kishafanya PA, anaongea labda na mwenye klabu, basi siku ya siku watu wanajazana, yeye anatoka na milioni zake kadhaa, maisha yanaendelea.
Nilikuwa nasikiza interview moja ya Mzee Yusuf anakuambia sasa hivi hamna msanii ambaye anajiamini kufanya show ambaye anaweza kalipwa. Sijui ni kwa sababu gani aliongea hivyo. Ile nataka nirudi kwako. Mzee Yusuf anafanya taarab, maybe taarab imepoteza mvuto kwa watu wengi. Tunafanya Bongo Flava lakini pia hatuoni shows nyingi tofauti na zamani. Hichi ambacho alikuwa anakizungumza Mzee Yusuf kinaweza kikamata kwenye upande mwingine huko.
Inategemea pia. Mbona mimi naona kama shows zipo. Inategemea tuna msimu pia. Kwa mfano kwa Dar es Salaam kiukweli show sio nyingi. Sio sisi Dar es Salaam sisi kila mtu ni superstar huku Dar es Salaam lakini ukienda mikoani huko watu wanapanda mitumbwi bro, anaenda narudi ana hela yake nzuri tu 4 5, si hela hiyo. Kwa hiyo mimi naona show zipo tu. Kama kwa mfano mwezi wa 12 hapa wasanii wote walikuwa hapo. Dapo kuna mtu akaniuliza akaniambia, wewe wenzako wote hawapo unafanya nini hapa?
Mpaka sasa hivi wengi hawapo pia. Hawajarudi wengi.
Watu wako kwenye mtumbwi tu huko chwa Mwanza wapi huko Sengerema watu wako busy.
Bwana wewe.
Akirudi hapa Tunatafutana.
Wewe ni kiasi kwamba hauendi kwa sababu uko busy au kazi nje na muziki ndio zinapelekea mpaka usikanyage kote huko?
Hapana, ni kwa vile unajua watu wana tabia kuchukulia vitu poa eh. Sasa akaniona vile nini nafanya mziki, akaniita kwenye show yake, na ishatokea sana hata mwezi huu wa 12. Lakini ukimtajia bei yako anaogopa, anatishika kidogo. Kuna mawili, aidha anaona huyu msanii anahisi labda ameshafika, lakini hajui kiasi cha investment mimi ambacho nimetumia. Haya, ukijaribu kupunguza sana bado anaona iko juu sana. Yaani watu they wish hata ufanye hata bure. Uelewa eh?
Afu yapate hela.
Yeye apate hela. Wewe si senator bwana. Yeye akiangalia senator ajua tu senator na hela huyu. Huyu ana shida huyu. Umeona? Kati ajue ni investment na jibrand. Branding takes time, takes money. Unajua time away from family. Kama hivi.
Hivi kuna wakati ulifikiria kufanya mziki kuweka kwenye digital platform tu afu wachana hizi show tuwekeze sana huko ambako akina Jiga maybe wanawekeza wanapiga mamilioni kwenye mataida huko na vitu vingine hivyo?
Nishai kufikiria hivyo, ila hilo wazo naona itakuwa vizuri zaidi. Hizi kamera zikizimwa tukae pamoja tuliongelee kwa undani zaidi. Swaiba. Yaani hilo wazo wako zuri sana. Hilo wazo ishaikujaga, lakini ndo yale wazo linakuja linaondoka. Sasa ndo hivyo utakuta na wazo kama hilo, lakini watu waliokuzunguka kuliendeleza ile wazo kidogo ni mtihani. Unajua utakuta watu wanawaza shangwe tu, au wanawaza wafikiri mambo ya kesho, hawafikiri kidogo anahitaji ada. Unaona, yani hivyo. Kwa hiyo inahitaji win-win situation. Kwa hiyo tutakaa tuongelee vizuri hilo jambo ndugu yangu.
Bana wewe.
Yani mimi ningekuwa na uwezo digital platforms nilikuwa nakaa nyumbani tunalala hivi, naachia ngoma nimelala tu hivi na hela inaingia.
Inabidi ukae na Darasa vizuri. Muulize kwa nini Darasa afanyi show alafu akitoa ngoma aonekani kwenye ma interviews, lakini sisi bado familia zinasoma, zinakula, zinashiba, maisha yanaendelea pia. Moja ajenda kubwa sana mwaka jana bana, mimi nakumbuka 2021 Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Bwana Mheshimiwa Mama Samia Hassan Suluhu alisema mwezi wa 12 wasanii wanalipa mpunga pale mirabaha ile. Hivi ulipata eh?
Kiukweli hilo jambo nitaliongelea siku nyingine, lakini hiyo miraba hiyo naona bado inafanyiwa kazi na sijajua nani anaruhusiwa kuongelea hili swala kwenye media. Yes, lakini wakiwa tayari kuliongelea na mimi watasema na mimi nitaliendeleza hapo hapo ila aliyopewa mandate ya kuliongelea.
Watasema. Kwa hiyo short ni kwamba hela mjalipwa.
Naweza wakasema jambo alafu watu wakalichukulia negatively kwamba huyu anaongelea kitu gani tena, au labda ninaipaint serikali kwenye
Aliyetoa maagizo, unajua rais akishatoa maagizo inakuwa ni sheria. Wasanii inabidi walipwe mwezi wa 12 pale Dodoma alishasema. Sema hujalipwa.
bado hapo inabidi sasa tukae na COSOTA hapo. Yes.
Dorini inabidi tukutafute tupige naye story vizuri tujue imekuwaje wasanii hawajalipwa. Sema kuna hivi Instagram unapenda penda eh?
Kwa nini?
Nimeuliza tu.
Napenda sana Instagram.
Kuna moja ya kitu ambacho kinatembea sana pale mjini Instagram, wanakuambia kwa nini Nyerere alifikiria kwamba Mirembe ikajengwa Dodoma. Shikutana nayo.
Hiyo sijawahi kutana nayo hiyo. Sijawahi kutana nayo. Kwa nini Mirembe ikajengwe Dodoma?
Kwa nini Mirembe ipo Dodoma yani?
Yaani hata sijawahi kuwaza, kwa labda kwa vile ndo nani, ndo mji mkuu wa kiserikali.
Ndio inajengwa hospitali ya wagonjwa wa akili.
Mambo mengi si unajua. Mambo mengi.
Wanakuambia kuna kiwanda cha nini sio kipo Moshi pale, wanapiga sana kahawa, walijua kabisa vitu vinalimwa huko. Kuna baadhi ya vitu Dodoma pale na wapi Tanga, jenga kiwanda ambacho kinaendana hapo. Sasa Dodoma kuna Mirembe Dodoma.
Yaani swali lako ni kwa nini Mirembe haikujengwa Dar es Salaam?
Yaani inatembea sana sasa hivi status mle. Kwa nini Mirembe iko Dodoma?
Kwa maana wagonjwa wa akili wengi wamehamia Dar es Salaam au wala sijaelewa.
Mimi nimeuliza Mirembe iko Dodoma.
Sasa yule baba wa taifa huwezi jua alikuwa anawaza nini mpaka ajenge Dodoma. Yeye na wenzake walikuwa wanawaza nini? Sisi tumekuja tu.
Baraza jipya limetoka lakini.
Of course nimeona.
Kuna wewe utakao pale.
Wote tu. Na hongera yao.
Nape karudi kwenye habari bwana.
Naona karudi of course.
Unakumbuka tukio gani?
Lipi lile la kutolewa lile?
Mimi mwanzo nakumbuka hilo.
Mimi nakumbuka ile la Harmorapa kukimbia. Alimkimbiaga sijui nani, ndio alikuwa mbunge wao kipindi hicho.
Of course. Nice kama sikusei.
Mimi nakumbuka tukio hilo, alikuwa ameenda kumsalimia mbunge wake ambao ndo Nape na we.
Alivyoona bastola ile.
Of course alikuwa anataka kufanya place. Alikuwa anataka kufanya place Nape. Harmorapa ni miongoni mwa wadau ambao walihudhuria pale kusikiliza anataka kuongea kitu gani.
Akatokea Swaiba pale, ukatokea siku ile ulikuwa umevaa kofia, ukatoa bastola tu ile basi. Hapo hapa akakimbia.
Sikuwa mimi bana.
Ilikuwa sio?
Sio mimi.
Ah, brother, mbona kama alikuwa anafanana na wewe yule.
Wapi na wapi?
Lakini nakumbuka hilo tukio, nakumbuka yeye kutolewa, na pia nakumbuka jana pia nimeona kitu kama post ameweka kama anamshukuru Mungu na anataka kumjua zaidi kwa nini aliruhusu kile kitu kutokea, na sasa hivi pia amerudi kwenye mfumo.
Okay. Kwa unafikiri ni sahihi sasa hivi watu kulipiza kisasi eh?
Hapana, visasi havisaidii. Unalipiza kisasi. Unajua ukitaka kurusha jiwe, angalia nao unaishi kwenye nyumba ya namna gani. Kama unaishi kwenye nyumba ya glass utapatwa tu. Watu hawasahau. Unajua hivi vitu, yes, watu hawasahau. Serikali kwa nini nini? Si ni watu.
Hivi tumalize. Seneta anaimba sana nyimbo za kubang sasa hivi. Nyimbo za mapenzi wewe hauko nazo kabisa karibu.
Kwa nini zipo nyimbo za kubeng?
Za mapenzi.
Za mapenzi zipo, tena ziko nyingi.
Kweli?
Zipo nyingi. Mimi nianzaga na nyimbo za mapenzi ujue. Lakini nilikuwa naona nasikiza mwenyewe bafuni. Watu wengi hawasikilizi. Kwa hiyo yani nilikuwa naona, kwa nilikuwa natafuta nyimbo zenye vibe kutokana na hiyo influence ya kuishi Kenya. Ndio maana unakuta nyimbo nyingi ambazo naachia, yani nyimbo ambazo zinaenda kwa wepesi.
Kenya huko, nyumbani kule.
Ingawa nyimbo zangu bwana kuzisikiliza unahitaji moyo. Kwa hiyo sasa hivi ndakuja kitofauti kidogo. Ule ubang bang upo pale pale, nyimbo za kubang zipo. Ila sasa hivi sasa twende mahali fulani labda kama kina Otile Brown. Lakini sasa mimi tunaweza brother.
Kule kule.
Mimi hata kuna nini kuflow, yani vyovyote vile. Vyovyote vile.
Mimi swali langu la mwisho. Hivi ni kweli kwamba mtu anaweza kumpenda afu kumsaliti?
Inawezekana kabisa. Ushasalitiwa nini? Uko unampenda?
Nauliza, yaani mtu unampenda afu unamsaliti?
Inawezekana. Kwa nini isiwezekane? Si unampenda afu unamsaliti? Inawezekana kabisa.
Kuna moja ya comment ambayo nilikuta Instagram bana. Mtu anakuambia nitajie msanii mmoja ambaye anaimba mpaka unasema ni uongo, ni mapenzi. Kuna mambo alimention Mbosso pale kwamba jamaa anaandika mistari yani mpaka nahisi mbona sasa kama anatudanganya. Anaimbaje amekufa?
Huyo hajamsikia Lava Lava huyo. Huyo amesikiza Lava Lava.
Bana.
Ile nyimbo gani ile? Ile sijui nini ya pweza. Sijui kiuno laini, sijui nini kama buffalo. Ule go gaga. Kuna kitu anasema, yani yule demo anavyomdescribe, sijui mwembamba kama nini, sijui shape kama kitunguu. Yani kaongea vitu vingi mule kiasi kwamba yule sio mwanamke tena. Yani yule ni dudu la ajabu. Ukija kusikiliza vizuri, ina sound vizuri, utaona da jamaa kaimba, lakini ukija kusikiliza
Kile kichoimbwa mnaenda.
yule nyama gani? Au alikuwa anaimbia pepo? Sijui.
Bana.
Kwa hiyo yani wewe ndio unaona kabisa yani anaimba mpaka anatudanganya sasa hivi kapitiliza.
Oho.
Lakini ndo usanii wenyewe, inapendeza.
Nzuri sana hapo. Album lini sasa?
Mwaka ujao, lakini
Mwaka huu umesema, mbona mwaka ujao tena?
hivi kumbe tushaingia 2022.
Wewe unazungumzia mwaka gani?
Hivi kumbe tushasherehekea Christmas bro.
Oho. Mtaala ndio ule wa tarehe 24. Kuna mwingine.
Kwa hiyo ni mwaka huu mwishoni.
Mwishoni tena?
Of course December huko. Unajua mimi ni December baby. Sio kwamba naacha hivi hivi, hapa katikati lazima niachie fujo nyingi tu.
Okay. Nikajua tunakaa mpaka Disemba.
Wewe, haiwezekani. Yaani nitulie tu nasubiri kuachia album. Hapana, haiwezekani.
Okay.
Kwa hapa katikati of course tutakuwa kuna ngoma zingine zipo.
Alafu upendi kushirikisha watu eh? Ngoma zako.
Usumbufu. Mimi nina ngoma ambazo nimeshirikisha watu kweli. Lakini utakuta ukija kuiachia mtu kuishare kazi yako wakati mmefanya wote hiyo kazi.
Mkazi.
Sipendi kutaja majina lakini kuna watu nishafanya nao kazi, wasanii wakubwa tu. Lakini unashangaa kushare ni issue. Imekuwaje tena hata kushare? Yaani kama tunaombana. Come on.
Tumefanya wote.
You can't be serious. Yaani hapo ndo kaonekana kwenye kideo.
Alafu naye kaonekana kwenye kideo.
Kwa hiyo unaona na mambo gani haya? Umeona alafu mimi mtu mzima bwana, sina habari hizo za kwanza kutafutana tafutana bro, si nini.
Vijana bwana.
Hivyo yani. Kwa kama brother hataki kujishusha, basi kila mtu ale 50 zake.
Big Time, una lolote la mwisho?
Bwana, na ngoma mpya nimeachia inaitwa Nyau, imeshirikisha Ibra Jako, video imefanya kwa Traveler, producer ni Ibra Jako. Kwani utaninyima? Asa, kwani utaninyima? Nyau. Hilo dude hilo. Waangalie sana umo kwenye Instagram, kwenye YouTube, andika.
E bana, Senator Worldwide huyu hapo. Nilikuwa napiga naye story mbili tatu, so it means najua utasikiliza kile ambacho kikiongea hapo.
2022 album inakuja kutoka kwa Seneta bana. Na najua sasa hivi kama Nyau si ndio inafanya vizuri. Nenda pale YouTube, mcheck Seneta, Seneta Worldwide, of course subscribe channel yake, utakuwa wa kwanza pia kupata kile ambacho Royce anakiweka hapo. Tunakwambia kauli yetu ni ile 2022 hatuuzi vipodozi kwenye kijiji cha Rubino. Of course, jicheki vile ambavyo unaenda maisha na muziki, muziki na maisha. Mimi ni Seba Tanzania, Instagram yangu, mcheki Facebook na Twitter kwa jina hilo hilo moja tu. Endelea kuenjoy maisha na muziki.